Yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetufikisha siku ya leo na kuweza kupumua. Vile vile la pili, tumshukuru Mheshimiwa Ramadhani Kambuga kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika kata yetu ya Kashai na hususan mtaa wetu wa Matopeni. Kweli amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kama tunajua mji wetu mkubwa huu jinsi ulivyokuwa unavamiwa na maji, kama mtaa wetu hapa Matopeni, nafikiri ndio ulikuwa ni mji kongwe au mtaa kongwe ambao ulikuwa unajulikana hapa mjini kwa ajili ya maji. Lakini leo hii Mheshimiwa Diwani tunamshukuru, ametuletea pesa za kujenga mitaro pamoja na culvert ambayo tayari imeleta hadhi ya kupunguza baadhi ya changamoto ya maji yalikuwa yanavamia mtaa wetu. Sawa, changamoto zipo maeneo yapo ambayo tayari yanavamiwa, kama huku chini tayari kuna sehemu ambako hawajamalizika kujengwa, lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Diwani wetu kwa kutupambania wananchi wake wa kata ya Kashai na mtaa wa Matopeni kwa ujumla. Tusimsahau mbunge wetu Byabato ambaye tayari na yeye amefanya jitihada kubwa sana za kuleta pesa kwa ajili ya mtaa wetu wa Kashai na jimbo kwa ujumla. Vile vile msimsahau Mheshimiwa Dokta, Rais wetu Dr. Samia, na yeye aliyetuwezesha wapate pesa za kuweza kupambana na wananchi wa jimbo la Bukoba mjini. Tushukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya wananchi wake wote, hususan wa kata ya Kashai, mtaa wa Matopeni.
Kwa majina naitwa Abdulwawazi Idrisa Kiduka, nikiwa ni mkazi wa maeneo haya ya Matopeni. Kulingana na utaratibu wa hali jinsi unavyoiona Matopeni yenyewe haiendani na formula za kusema kwamba ndo Matopeni ya zamani tuliyokuwa tunaitegemea kwamba iwe Matopeni. Sasa hivi tukisema kwamba ni Oysterbay itakuwa ni Oysterbay, nikiwa na maana ya kwamba mvua zilipokuwa zinanyesha Matopeni ilikuwa inavurugika vibaya mno, lakini tunamshukuru Mungu, majaribio ya mvua ya jana na mvua ya leo, hii yote ni neema ya viongozi wetu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kutupatia kupitia kwenye kalima yake anayoijua yeye Allah. Kwa maana gani nasema hivyo? Sisi tunao viongozi wa serikali ambao wamefanya kazi hizi kurekebisha hizi shughuli zote, waliotangulia wamefanya kazi yao, tunawashukuru sana. Lakini tunapokuja katika utaratibu wa viongozi wetu ambao tumewapigia kura sisi, tunao uongozi wa serikali ya mtaa, tunaye Mheshimiwa Diwani Ramadhani Kambuga, amejitahidi vibaya sana katika taratibu za kuhakikisha anatengeneza mazingira ya mtaa unaoitwa Matopeni. Ametoboa mitaro yote, maji yanakuja kutoka, kwa sababu hii ndo dampo la maji yote yanayotoka, tuseme yote ya Bukoba mjini, yakizunguka kote Kaoro kote yanazunguka, makutaniko yao ni Matopeni. Kwa hiyo yamekuja yakakuta amefanya kazi nzuri, ametoboa mitaro, ametujengea haya makaravati. Hata hapa niliposimama hapa kwangu mimi kama Kiduka, maji yanatembea kama vile utafikiri labda tu ni Victoria. Lakini kwa sasa unaiona wewe mwandishi, unayaona mvua ikiwa inanyesha yanakuwa mengi. Lakini kwa hivi sasa ametusaidia na mpaka sasa hivi amehamasisha watu wamefika. Of course katika hili kila mmoja wetu wa mtaa Matopeni au Kashai nzima kwa ujumla wake anatakiwa kushukuru. Yeye sio Mungu, yeye ni mtu ambaye anajituma katika mazingira ya kuandaliwa kama mimi ni mwanadamu. Yawezekana akawa na mjadala mwingine katika taratibu za kujadiliwa na watu wengine, lakini mimi nionavyo, mimi kama Kiduka mkazi wa Matopeni hapa, ninaamini shughuli ya kiutendaji anaifanya kazi vizuri sana, anaenda vizuri na ameitekelezea ilani ya Chama cha Mapinduzi, ameitekeleza vizuri sana, ameitekeleza katika misingi ya namna shughuli anavyozifanya. Afanye shughuli katika mandhari ya kusema kwamba yeye ndo yeye, anafanya kazi kwa niaba ya wananchi. Kwa niaba ya wananchi ndo, na sisi ndo tumepata afueni kidogo, tunaona kidogo mambo yanavyokwenda, tunamshukuru Mungu.
Jina langu ninaitwa Ramadhani Kambuga, ni diwani wa kata Kashai, Manispaa ya Bukoba. Leo tumepata shida ya maji toka jana.
Hadi leo hali ya mafuriko kwenye kata yangu ya Kashai. Lakini kimsingi nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio mwenye kila kitu katika mitihani kama hii ya maji. Lakini nishukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi katika kutupa fedha za miundombinu imechangia sana kupunguza adha ya maji kwenye kata yangu, kwenye kata yetu ya Kashai. Kwa hiyo sifa zote Mheshimiwa Rais zinamhusu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nishukuru pia Mheshimiwa Mbunge, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje ndugu yangu Byabato, ambaye tunashirikiana vizuri kati ya halmashauri lakini pia na serikali kuu kama kiunganishi na baraza la madiwani kwa ujumla. Lakini pia nishukuru sana wananchi wangu kata ya Kashai ambao walinikubalia kabla ya mvua kuanza kunyesha. Mimi nimepita mwenyewe, nimefanya mkutano ya hadhara kila mtaa. Nilikuwa mkali. Kwenye ukali huo kuna ambao hawakunielewa. Leo na jana nashukuru wamepigia simu, wameniona, wamenipongeza kwamba nilichokifanya wakati huo nawaambia jamani, zibueni mitaro, maji yakija yaende. Sasa muona manufaa yake. Kwa hiyo nishukuru sana wananchi ambao walikuwa hawajanielewa. Lazima sasa tukubaliane kwamba swala la maji sio swala la hiari, ni swala lazima, ili maji yapite ndio kubaki salama. Kwa sababu ukisikia sehemu zingine hali sio rafiki. Kata ya Kashai ndio ilikuwa kata ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Mvua zikinyesha maji yote yanaishia Kashai. Lakini leo hii tunayo mafuriko, lakini sio kwa kiwango kile ambacho kilikuwa kwenye siku za nyuma. Na nishukuru pia hata wadau ambao nimekuwa nao, ukiwacha jambo la serikali kuu kwa maana fedha za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, fedha za halmashauri manispaa ya Bukoba ambazo waheshimiwa madiwani wenzangu waliniunga mkono kama baraza kujenga baadhi ya kingo, japo hazikufika mwisho, bado changamoto ni kubwa, maji yanavuka na kwenda kwenye nyumba ya watu. Lakini pia na mimi nilijitoa kama diwani wa kata ya Kashai na marafiki zangu kwenye mvua ambazo zimenyesha hizi, madaraja 7 ambayo nimejenga mwenyewe na marafiki zangu ambao waliamua kunisupport, imekuwa ni chachu kubwa sana ya kusaidia hali ya mazingira iende vizuri. Lakini pia iko mitaa ambayo nimejenga mwenyewe pia kwa fedha yangu, ukiacha fedha ya serikali kuu na fedha ya halmashauri, nako pia nimepita nimeona pia imekuwa ni chachu ya kusaidia maji yaende. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba Kashai ni mali yetu. Kwa kila mtu ambaye anayo wasa, anayo fursa ya kuweza kusaidia, aje atusaidie. Lakini ndiye kushukuru sana wananchi wangu ambao kimsingi walinisikiliza wakazibua mitaro. Kwa kweli ukisikiliza hali yoko kwenye kata zingine na kwenye kata yangu, nasema Mungu namshukuru sana kwamba hali ilivyokuwa Kashai sasa sivyo Kashai ilivyo. Maeneo mengi yanapitika japo kuna athari. Kuna changamoto maeneo ya Kashenye. Changamoto hii imesababishwa na barabara inayotokea Kilima Kashenye kwenda Ihungo. Mkandarasi alishaanza barabara hiyo, lakini bahati mbaya hali ya maji, kwa sababu barabara bado haijaanza, of course wameanza kuparua, lakini sasa hali ya maji yamekwenda kwenye majumba ya watu. Huko Kashenye ndio kuna changamoto kubwa. Badala ya maji kwenda kwenye mitaro, kwa sababu hakuna mitaro, barabara haijaanza, wameparua tu awamu ya kwanza. Kwa hiyo wananchi wangu wa Kashenye wamepata madhara makubwa sana. Maji yote yanaishia kwenye majumba ya watu. Ukiondoa tatizo la Kashenye ambalo limesababishwa na hali ya barabara kutokamilika kwa wakati na kuweka mitaro, lakini hali ya matopeni, hali ya mafumbo kwa maana ya mto Kikaranga, mto Mwakabaridi, hali ilivyokuwa nyuma na hali ilivyo leo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Bado kuna changamoto, tunayo culvert iko chini sasa, maji yanapita juu maeneo ya Faraja Hospital hapo kwa kwenye mto Kikaranga, lakini pia tunao daraja au culvert mto Mwakabaridi na iko chini, maji yanavuka kwenda juu. Ninaamini serikali sikivu ya sisi itaendelea kulifanyia kazi, lakini kama mwanadamu nisiposhukuru hili, nitakuwa sijamtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nitakuwa sijamtendea haki Mheshimiwa mbunge wetu, nitakuwa sijamtendea haki baraza la madiwani, mkuu wangu wa wilaya, bila kumsahau Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa, mkuu wetu wa mkoa, lakini pia viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wangu wote ambao kwa msingi tunashirikiana kuhakikisha tunaondoa hali hii. Ninachoweza kusema ni kwamba kiongozi lazima uonyeshe njia, na mimi naendelea kusisitiza wale ambao hawajanielewa, nitaendelea kuwa mkali kwa ajili ya faida na maslahi yetu, kwa sababu maji yakija yakiondoka yakatuachia tukiwa salama ni vizuri kuliko ambavyo ningekuacha nikakuchekea tu. Maji yakija yanaleta madhara, tunapata hasara ya vitu, majumba yanaondoka. Kwa hiyo naomba tuendelee kukubaliana kwa maslahi ya Wanakashai, maji yaje, maji yaondoke, maisha yafanye nini, yaendelee. Tumepokea wageni kutoka